Ulikuwa nimepiga tizi hivi kaboa nikambonje kabisa nikalala. Vipi michongo inaenda?
Sana.
Tulipata kimishe fulani hapo chini hapo. Kwa tumeenda kupiga dili fulani hivi ya kukaba. Jamaa mwenyewe tunaenda kumkaba anatuletea mieyusho hana hela. Tumekubaliana dili la hela, hatua ya mwisho anatuambia tupange sijui lini tena.
Shamba sana yule mabaki ya Arabu yule inaonekana ni shombe shombe
Kazingua.
Sijaelewa ujue.
yule.
Yaani huyo jamaa alikuwa na manzi yake. Sasa sijui yani kinachoendelea mimi sielewi ujue. Alafu ile manzi mbona kama ile sholi wa mdozi hapa.
Alafu yule manzi wako alikuwa ni rasta.
Ile pisi tulikaba siku ile pale.
Ile.
Nyeupe nyeupe fulani hivi
Ana kama rasta hivi.
Sasa kuna hiyo shombe shombe hiyo mshikaji ndo ametupa dili la shamba huyo mwamba.
Ndio kama hiyo imepita pale ndugu yangu.
Kwa mmemkaba ule demo.
Yaani jamaa inavyoonekana anamtaka yule manzi. Sasa sisi alichokuwa anataka tumkabe yule manzi, afu yule manzi aende kumtetea yeye.
Mbona unanichanganya?
Yani kama
Umkabe manzi afu manzi akaenda kamtetea.
yani mwamba si tumtie robo yule shombe shombe yule wa Kiarabu yule. Ili manzi aone kama anapendwa hivi.
Ili manzi atie huruma, ampende mshikaji.
Yani tukapiga kama action fulani hivi alafu manzi mwenyewe
Yaani kwamba kawalipa nyie mumkabe ili mwanamke amuonee
ya.
Atie huruma
huruma,
Yani je ana
ampende.
amtetee.
mahaba ya
Ya.
shamba sana alafu kumbe kaingia anga zako.
Na ile pisi ndio ile pisi uliyoidaka kule mtaani ujue.
Kwa ashakuwa demu wake, ni demu wake au ndo anamtaka kuwa demu wake?
Demu wake yule inaonekana.
Ile inaonekana ni demu wake. Sasa ile pisi hutakiwi kuiacha kiaina. Yule mtoto wetu.
Oya, ni kwanza subiri kwanza.
Ya.
Unajua alikuwa na nani hapa anatoka usingizini lakini ndo mmeniamsha.
Ya.
Anataka kuwa demu wake au mlivyomuona nyie ni demu wake? Maana nataka nikienda kufanya tukio
Yani unaona kwa mikazo aliyotuelekeza mimi picha nilivyoisoma yule jamaa wana mahusiano. Kwa sababu alitaka tumpige ngeta, alafu tukimpiga ngeta yule dua atokee kama kumsaidia. Maana tuko tunataka tumuone yule dua anamuelewa. Lakini dua naye akaogopa alivyoona vidali nini ka mbio.
Ndio.
Sasa nikaona wana mahusiano.
Ila wale wana nanili.
Maana kamtaja hadi jina, wana mahusiano wale. Amini yani mimi nakwambia.
Tuanze tu.
Tukafanye kitu.
Tuanze tu.
Kweli tuibuke mwana.
Twende twende twende.
Haina noma mwanangu, tukafanye kitu.
Buda, unachokifanya unakikosea.
Mimi niko sahihi mwanangu.
Ah, upo sahihi kwa sababu gani Buda? Wewe huyu mwanamke umesema mimi nilishai kuambia siku ya kwanza kabisa nikuonyesha picha hivi pa. Nikakwambia mimi huyu ni mpenzi wangu.
Na mimi nikakuonesha pap, ngambia ni mpenzi wangu.
Sasa lakini ndo nilianza.
Haijalishi mimi ni mpenzi wangu muda mrefu.
Sasa hivi unakosea kwa sababu gani? Wewe mpaka sasa hivi unaumwa huu mwezi wa pili sasa hivi katika hii nyumba. Wewe unaumwa tu unaumwa tu manake nini?
Wewe wangu nakosea. Mimi kwamba mimi nimetumia plan. Hii plan yangu nimeitumia imefanikiwa. Acha nile raha, wewe mbona nifatafata sasa?
Ah, sasa hapa wewe hauli la, unachokifanya wewe unafanya makusudi. Yaani mimi unanifanyia kusudi. Kama unaoa basi mimi ningejua moja kwamba wewe unaoa. Lakini sio unavyofanya hivyo. Hii wewe unafanya kusudi.
Mimi nitamuoa tu, haina shida, mimi nitamuoa.
Unamoa vipi, unamoa lini bwana? Wewe niachie mimi hapa nianze harakati za kuoa eh.
Nikuachia wewe? He? Mimi nampenda nikuachia wewe?
Nakwambiaje? Yaani hapa ninapokuambia nimetoka kufanya mchongo mmoja hivi wa kukabwa ili niamini kweli Najma ananipenda. Najma akanipita hivi hivi kanikimbia kabisa na kunikimbia. Wakati wale walipokaba akakusaidia. Sasa uone kama sasa usinicheke sasa.
Ah, subiri.
Yaani usinicheke.
Ah, mimi sikucheki.
Usinicheke kwa sababu gani? Kama ukiangalia hiyo michongo yako unayoifanya wewe mwenyewe unajua kabisa unachokifanya sio sahihi.
Ah, niachie basi.
Wewe umpendi yule mwanamke.
Mimi nampenda sema wewe unatembea nyota yangu. Wewe nyota yangu, nyota yangu, ukabwe kama nilivyo kabwe ile upendwe.
Ah, kwa mimi nataka nyota yako au ah, lakini wewe unakosea.
Ah. Niachie bwana unaniumiza. Ah, Shalo.
Mimi siwezi kukuachia.
Ah, Shalo.
Yaani mimi mwanangu kuachia haiwezekani. Kwa sababu mwanamke alafu unafanya vitu makusudi.
Ah, oh Shalo, niachie mwanangu.
Umeumwa siku zote hizo. Wewe unaumwa.
Mimi nampenda yule demu.
Hata kama unampenda.
Sasa kwa taarifa yenu nimesikia kila kitu. Hamwezi kunificha chochote sasa hivi. Buda, nilikuamini sana mpaka nikakuleta nyumbani kwangu na kuuguza. Kumbe unaniektia mimi? Unaniona mimi mjinga, si ndio? Yaani kwa hichi mlichokifanya, kwanza sikutegemea kabisa. Na wewe, kumbe nyewe mnajuana. Mnajuana, mnaniektia tu, mnanichezea michezo ya ajabu ajabu, si ndio? Sasa ninachowaambia kwanza sasa hivi, sitaki kuona hata mmoja nyumbani kwangu.
Sitaki kuona mtu hata mmoja nyumbani kwangu. Naombeni muondoke nyumbani kwangu. Na wewe kama una virago vyako, viatu vyako sijui, naomba upite hivi. Piteni hivi. Sitaki kuona mtu hata mmoja. Na kuanzia leo sitaki mazoea na nyinyi. Naombeni muondoke. Ondokeni bwana. Sitaki kuwaona mimi kabisa nyumbani kwangu. Unasubiri nini buda? Ondoka na wewe. Haraka harakisheni, piteni hivi. Yaani sitaki kuona machoni mwangu kabisa. Pita.
Naomba unisamehe.
Pita.
Na mimi.
Wewe sio babangu nikuweke hapa, naomba upite.
Najma, unisamehe.
Nenda, nenda basi, nenda. Naomba upite. Na sitaki kukuona tena nyumbani kwangu.
Najma, huyu dada yako?
Wande. Kwanza nisamehe shoga yangu.
Hamna shida.
Hawa ndo wale watu niliokuwa nakwambia. Mmoja mweusi mwingine shombe shombe. Ndo wale niliokuwa nakuhadithia.
Wale ndo wanao wenyewe.
Ndo hawa sasa walichonifanyia. Siku zote najua yule anaumwa. Kumbe hata haumwi.
Ukamchukua ukamleta hadi nyumbani kwako. Unajua wangekuibia.
Shoga yangu, hizi huruma zingine hizi. Mwisho siku ndo haya yanatutokea.
Pole mwaya. Ndio ujifunze siku nyingine. Nilikwambia tafuta mtu sahihi, sikukwambia ukurupuke mimi.
Ndio maana Wande nikakwambia mtu sahihi utamjuaje?
Sasa unaona wana mwenyewe kama hao matapeli pale, kumbe alikuwa anakudanganya, mara wengine wanajitia kuwakabwe mara hivi.
Mimi naona hata haina haja ya kuwa tu na huyo mwanaume, bora niwe peke yangu.
Haya, kama unaweza wewe komaa tu, subiria mtu akija mwingine mzuri atakuoa, achana nao.
Sawa basi tuondoke.
Na.
Hello, habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube. Karibuni muweze kulike, kushare, kucomment. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.